Huyu bwana anasema ameishiwa chakula. Kwa mujibu wake ni kwamba hapa amebakiwa na kilo kama 6 hivi za unga wa ugali.
Ndio.
Lakini nimemwambia huyu bwana, sasa mimi sinampa hela asiende sokoni akanunue. Huyu bwana amekuwa anakataa kwenda kununua. Haya, sasa nataka aseme mwenyewe sababu. Wewe kitu gani kinakufanya ukatae kwenda kununua chakula?
Sokoni mimi siendi.
Kwa nini uende sokoni?
Yaani nina aibu kubwa, sijui natoka wapi.
Yaani unaogopa wale wamama wanauza vyakula sokoni au?
Naogopa yani kifupi.
Unaogopa wale wamama? Kwa hiyo ukienda kule unaweza kutetemeka hivi unashindwa kununua.
Naogopa. Alo pengine naweza pengine nikarudi na hela nikaila bure.
Isije kawa kwamba mji haujui, kwa hiyo unaogopa usije ukapotea.
Naogopa.
Mji unaujua huu?
Huu mji siujui vizuri.
Hujui vizuri.
Eh.
Lakini tunauliza tu kama sehemu ukienda unashindwa kufika tunauliza tu.
Itakuwa ngumu bana, kanunue mwenyewe.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Sasa mimi leo bwana sijaja na gari kama unavyoona. Mimi leo nimekwea basi, baada ya kukwea basi, nimekwea bodaboda mpaka nimefika hapa site. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana mimi kwenda kufanya shopping kama siku nyingine ambavyo wanakwenda nawanunulia, nikiwanunulia vyakula nawaletea. Inakuwa changamoto sana siku hii ya leo. Lakini sasa tukubaliane. Itabidi niende sokoni, nivinunue vyakula. Nikishanunua vyakula nimpatie kijana mmoja kwenye bodaboda akuletee mpaka hapa.
Haina shida.
Au unaweza nikaenda nikavinunua nikakwambia upande gari hapa, uje kule nikukabidhi vyakula, sawa? Urudi navyo. Nisije nikatengeneza kesi kwamba nikaondoka hapa nikakupa hela ukashindwa kwenda kununua vyakula, ukabakia hapo unapiga miayo. Sawa bwana.
Sawa, haina shida.
Alafu sasa acha kuona aibu. Punguza kuona aibu.
Halo mimi.
Maana wamama hao wenyewe ulivyo wewe mwenyewe ulivyokuwa handsome wao, mbona wamama wenyewe wanaweza kukupenda vizuri kabisa? Haya bwana.
Hamna.